Ni kitu gani haswa ambacho serikali ya Kenya imewakosea Wakenya, ama ni kitu gani ambacho haswa serikali ya Kenya imekosewa na wananchi wa Kenya? Kwa sababu si kwa jambo hili. Nataka kukupea ujumbe fulani hapa ambapo uli emerge hapo jana, ambapo takriban 500,000, takriban 500 watu wanatakikana ili kuenda zao Saudi Arabia ili kufanya kazi za nani ndani ya nyumba. A Saudi Arabia human resource team is in Kenya seeking to recruit 500 nannies for their company. Cabinet Secretary for Labor and Social Protection Alfred Mutua has announced yesterday earlier. So unaweza ukaona kabisa hii sio mara ya kwanza huyu jamaa ambaye anaitwa Alfred Mutua ku announce kazi ambazo ni za Uarabuni ambazo zinazidi kiwango, in a way that unapata watu wengi sana saino wanatarajia wapate kazi kwa sababu nchi yetu ya Kenya haina kazi kwa ukweli kabisa. Lakini tatizo sahihi si kwa sababu wapate kazi, tatizo ni je, wendapo watapata zile kazi kule ambako serikali ya nchi ya Kenya inawatafutia kazi, waende ng'ambo nchi kule waende wakafanye kazi, je, haki zao za kibinadamu hao kama hao zitashughulikiwa? Ama je, kule wanakoenda kufanya kazi watalipwa yale maokoto yao ambayo wanatarajia kwenda lipwa baada ya kwamba wametoka zao Kenya? Kiukweli ni uchungu ukiona ya kwamba kazi zile zile ambazo zinatafutiwa watu Kenya ili waweze kwenda safiri kufanya kazi ni kazi zile zile ambazo mpaka sasa tunavyoongea kuna Wakenya wanaofanya hizo kazi na wanaendelea kupata mateso kila uchao, na serikali ile ile bado ambayo inaendelea kutafutia kazi wanawake wengine ama wasichana wengine ili waweze kusafiri nchi zile zile ambazo kuna Wakenya tayari wanafanya kazi zile zile, bado pia ni ile serikali ambayo haiwezi ikawasaidia wale ambao wako kule kule wanakofanya kazi na kazi zile zile pia, na endapo wanapaza sauti na kuambia serikali ya kwamba huku tunateseka kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, serikali ina kimya na haiwezi ikawasaidia. Sasa swali ni je, hawa watu 500 ambao serikali ya Kenya imetangaza kwamba wanatakikana waende wakafanye kazi ndani ya Saudi Arabia, kazi ya nani? Hii ni kazi ambayo ni ya kushirikia watoto, yani ni kazi ambayo yule msichana unanyanyua atahusika sana na kushughulikia mtoto mchanga ama mtoto wakati mzazi wake ameenda kazini ama mzazi wake hayuko pale kwa nyumba ama mzazi wake yuko pale ndani ya nyumba, lakini huyu msichana wa kazi, kazi yake kubwa ambayo itakuwa imemfanya aingie pale itakuwa ni kazi ya kumshughulikia yule mtoto peke yake. Hiyo ndio itakuwa purpose kubwa ya yeye kufanya kazi, ama itakuwa purpose kubwa ya yeye kuwa pale ndani ya nyumba. So my big question ambayo itaenda kwenye serikali ya Kenya ni hii: kwa nini msiwashughulikie wale ambao tayari wako ndani ya zile kazi? Kwa nini msiwashughulikie ili muweke msimamo wao vizuri, muwekee misingi ambayo itawafanya mpaka wengine waanze kutamani kusafiri Saudi Arabia? Because I'm very much sure 100%, even more than 100% ya kwamba kuna watu ambao wako nchini saino, na sio Kenya peke yake, hata Tanzania na Uganda, kuna watu ambao wako nchini sasa tunavyoongea ambao hawataki kusikia chochote kuhusiana na Saudi Arabia, hawataki kusikia chochote kuhusiana na nchi ya Uarabuni. Kwa sababu gani? Zile story ambazo zimetoka kule, kwa sababu wanasikia ama wanapata habari ya kwamba kuna mtu so and so and so ameweza kuaga dunia ambayo kwa misingi ambayo haieleweki. Unasikia kuna mwajiri fulani na fulani amesababisha kifo cha msichana ambaye ametoka nchini Afrika kwa sababu ya hivi. So kwa nini serikali ya nchi ya Kenya, naongelea tu, let me talk about Kenyan government, kwa sababu hii habari haikutoka Ethiopia wala haikutoka Tanzania wala haikutoka Uganda, imetoka Kenya. Kwa nini serikali ya Kenya isiweke misimamo ambayo itaweza kuwasaidia wale ambao tayari wako nchi ya Saudi Arabia wanafanya kazi kama hizi? Kwa sababu I'm very much sure kwamba wapo wasichana ambao wako ndani ya Saudi Arabia saa hii tunavyoongea 2024 December tunavyoongea saa hii, kunao wafanyaji kazi ambao wako ndani ya Saudi Arabia wanafanya hino kazi, na mpaka saa hii tunavyoongea tarehe 7 tarehe 8 inaenda, hawajalipwa mshahara. They have not been paid their salary. Some of them, they have even 2-3 months ya mishahara ambayo hawajalipwa mpaka sasa hivi. Kuna wengine wanalipwa pesa ambazo sio zile pesa walijua watalipwa wakishasafiri. Kuna wengine wanapata shida za fulani ndani ya ile nyumba mpaka ikawalazimisha wakimbie. Kuna wengine sahii wanapata shida ambao zinawalazimisha wafanye kazi bila kupenda kwao. Wanafanya ile kazi kwa sababu they don't have option.
Wengine wako ndani ya nyumba ambao wanafanya kazi sasa Saudi Arabia, wanatamani wapate chance ya kutoroka, lakini wanakosa mpaka chance ya kukemboi. Kuna wengine wanatamani mpaka haraki ama serikali ya Kenya iweze kuwatoa kwenye zile nyumba ambazo wako, waweze kurudi zao nyumbani wakatulie. Kuna wengine, my friend, I can tell you that wanaomba tu Mwenyezi Mungu hivi ya kwamba dunia igeuke tu, wajipate wako Kenya, walale waamke wajipate wako nyumbani, kwa sababu ya zile shida wanazopitia. Na si kwamba hata kwenda nyumbani, wengine wanatamani kabisa kwenda nyumbani, lakini hata ile chance ya kuwa wataipata watoke ende zao nyumbani wanaikosa. Alafu leo hapa serikali inakuja inatutangazia kwamba kuna watu 500 wanatakikana, na isitoshe wamesema wazi kabisa that human resource team kutoka Saudi Arabia, hawa ni watu ambao wanaajiri watu kutoka Saudi Arabia ambao ni kampuni yao, hawa Waarabu ambao wako ndani ya Kenya sasa hivi tunavyoongea, ambao wameenda kuchukua watu 500, wasichana 500 ili waende zao Saudi Arabia, kwa sababu wakawaeke kwenye kampuni yao ili waanze kuwasambaza wakafanye kazi kama nani ama wakafanye kazi ndani ya nyumba. Kwa fupi, tatizo hata hawa ambao wanawachukua Kenya, hata hawa ambao wanawafuata Kenya watu hawa Waarabu ambao wanaenda mpaka Kenya, wanasafiri mpaka Kenya ndio wakachukua watu ili waweze kusafiri nao warudi nao kule wakawafanyisha kazi kule za nani. They are the same people ambao endapo hawa wafanyaji kazi watapitia bla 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 ndani ya manyumba zao, watapitia shida fulani na manyumba zao, hata wakawapigia simu kama mabosi ambao kwenye ofisi wakuwapigia simu tu ndio wawapigie simu waambie, e bana, bosi wangu hapa ambapo nafanya kazi mimi anataka kunibaka, bosi wangu hapa ambapo mimi nafanya kazi. Kuna kisanga tuliona juzi, hata haijafika wiki haijaisha, yule msichana ambaye amekuja kwenye TikTok ambaye anatuambia amebakwa na vijana wawili wa bosi wake. Hivyo basi mpaka sasa anavyoongea ako na mimba na hajui ile mimba itakuwaje, na yajaribu juu chini, akipigia viongozi wa ofisi na kupigia agent kule Kenya ambaye alimsafirisha kwenda Saudi Arabia, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumtetea, hakuna hata mmoja ameweza kusimama kumtetea huyu msichana mpaka sasa tunavyoongea. What does it mean? Na sasa hii tunaambiwa sasa, unaweza kujiuliza nini tumekosea serikali ya Kenya ama wananchi wa Kenya kwa ujumla? Ni kitu gani ambacho wamefanyia serikali ya Kenya ambayo serikali ya Kenya inakosa utu wa kuwasaidia hawa watu? Because mimi nitasema ni kukosa utu. There's no way that mimi sahii nitaambiwa ya kwamba Mombasa iko na majambazi ama Mombasa iko na madawa ya kulevya ama shule fulani iko na ujambazi ama shule fulani iko na madawa ya kulevya, shule fulani haiperform vizuri, alafu mimi nichukue mtoto wangu nimpeleke kwenye ile shule. What do I expect? Ama wewe unaambiwa Mombasa si nzuri kwa sababu Mombasa iko na hivi na hivi na hivi na hivi, alafu wewe una select ama una choose holiday yako kwenda zako Mombasa, unatarajia nini? Sijui kama mmenielewa. Hiyo ni mfano, tusimaanisha kwamba Mombasa iko na hivi na hivi na hivi ambavyo nimeongea hapa, but it's just an example na kupea ya kwamba ukiambiwa nchi fulani iko na hivi na hivi na hivi, ama ukiambiwa nchi fulani ni bora uende kule ukafanye kazi fulani na fulani, lakini usiende fanya kazi fulani na fulani, alafu leo unaambiwa na serikali yako kabisa ya kwamba kuna kazi fulani na fulani imetokea ambayo itasaidia wananchi ama itasaidia vijana wa Kenya, wanawake waende wakafanye kazi kule ya kuchunga watoto kwenye zile nyumba, wakati serikali hiyo hiyo imeshindwa kusaidia wale watu wale wale ambao wanafanya kazi ndani ya zile nyumba. Yani the same government ambayo inatafutia kazi watu Saudi Arabia, it's the same government ambayo imeshindwa kushughulikia the same people of Kenya ambao wanafanya kazi kwenye ile nchi with the same kind of the work. Na sasa wanakuja wanatuambia that they want to recruit more than 500 people, ladies from Kenya, so that they can travel to Saudi Arabia and work as nannies. Na wanatuambia hapo, hey, they are going to be paid 52,000 Kenyan shilling. So what? You can even pay them 100,000 Kenyan shilling. But je, mumewaahidi vipi ama mumeamua vipi kuwashughulikia ile restrictions zao ambao watapatana nazo kule? Ama mnataka wafike kule waanze kubakwa na waajiri wao, mabosi wao waanze kuwabaka. Wakishawabaka wapate mimba, wakishapata mimba mwajiri wa kike aanze kumuua. Akishamuua, serikali mnanyamazia, mnasema hamuhusiki, alitaka mwenye kusafiri. Is that what you want? Tunataka hizi kazi because we are jobless. Many of us, we are jobless in Kenya. Tunataka hizi kazi za Uarabuni, tunataka hizi kazi za uzunguni, tunataka hizi kazi za nje kwa sababu zinatusaidia familia zetu na zinasaidia pia vizazi vyetu vinavyokuja. Lakini je, nyinyi kama serikali ambao mnatafuta hizi kazi, mumetuwekea mikakati gani ya kuhakikisha kwamba endapo tutasafiri kwenye zile nchi tutakuwa safe? Kwa sababu nchi zingine endapo zinasafiri nchi za Uarabuni wanawekewa safeness in a way that yule mwajiri atalazimishwa kusign documents ambazo zitamfanya yule mfanyaji kazi pale ndani ya nyumba Afanye kazi kwa amani na afanye kazi akijua wazi kabisa mwisho wa mwezi nitapata mshahara wangu. Afanye kazi akijua ya kwamba kwenye contract yangu nimeandikiwa kwamba nitaenda off za siku 4, azipate zile siku 4. Kwenye contract imeandikiwa atafanya kazi kwa siku, kwenye contract ameambiwa akiwa mgonjwa atapelekwa hospitali. These ladies are not taken to hospital. Mr. Alfred Mutua, get to understand this. These ladies, whenever they get sick, they are being given Panadol. Hawa watu wanapewa Panadol ndani ya nyumba, hawapelekwi mahospitali. You once said that these ladies are not supposed to be their passport to be falsificated. These ladies are giving out their passport on the first day they are entering that house. They are forced to give out their passport. Ni nini umechukua hatua gani ili kuhakikisha kwamba hizi vitu zote zinasimamishwa? These ladies are passing through hardship. Haimaanishi kwamba ukiona wasichana wameenda kule hawarudi, unaona kambe kama angekuwa wanapita shida wangekuwa wamerudi. Some of them, they just need to go back home, but they don't get that chance of going back home. Wanatamani wapate hiyo chance ya kurudi zao nyumbani, lakini hawapati hiyo chance. Na nyinyi kama serikali, whenever these ladies, they come to media and try to give out whatever they are passing through, nyinyi mnasema, oh, wanatafuta sijui ufame kwenye media, wanataka kuonekana kwenye media. Haimaanisha kwamba hawa wasichana ukiona wanaringa ama ukiona wanavaa nguo nzuri nzuri ndani ya manyumba wakipiga mapicha na mavideo kwenye ma TikTok udhanie kwamba they are enjoying. Some of them, they are passing through hardship, Mr. Alfred Mutua. Please and please and please, before you try to recruit these 500 ladies from Kenya ili wasafiri kwenda zao Saudi Arabia, tafadhali na kuomba na kuhusia sana, jaribu kuangalia shida za hawa ambao tayari wako Saudi Arabia sahihi, zile shida ambazo wanapitia jaribu kuzitatua, ama kama hauwezi kuzitatua, basi hawa ambao wanataka waende kule, jaribu kuwekea mikakati ambao itawafanya waishi vizuri, ili ikuwe kama mwanzo mpya. Endapo sisi kama Wakenya tutatransport wafanyaji kazi wetu waende zao Saudi Arabia, tujue tuna transport kule, lakini haki zao zitahakikisha kwamba ziko intact kabisa, kulingana vile ambavyo binadamu wa kawaida popote pale ambapo anafanya kazi anapata haki zake za kibinadamu. It is what it is, guys. Make sure that you subscribe and watch twice this video, usambazie mwenzako ili iende katambe katambe mpaka kamfikie Alfred Mutua, ajue ya kwamba watu wamechoka Uarabuni na zile vitu ambavyo wale kama serikali ya Kenya wanadhania kambe kama sisi kutwasikia raha just because tumekataa kurudi Kenya. Let them understand that we are not happy up here, but we are just forcing ourselves because ile shida ambayo tumeepukana nayo Kenya ni ngumu zaidi ya hii ambayo tunapitia huku. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.